J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, leo ni siku nyingine tena niko na Nasoro hapa. Leo ni siku ya Jumapili kwake yeye bila shaka ni siku nzuri sana. Nasoro, tuseme Idi Mubarak au ni vipi kwako?
Mimi kwangu Idi Mubaraka. Leo ni siku ya Idi kwangu mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeswali Idi salama na mpaka wakati huu tunaendelea vizuri.
Nasoro, leo tumekuta kitaani hujavaa jezi ya Yanga, lakini ujumbe ambao upo kwa klabu ya Young Africans umesema kwamba nyie mechi namba 184 hatuchezi, imeisha 8 Machi 2025, kwamba pale mchezo umeshaisha. Juzi tuliona serikali kupitia Wizara ya Michezo iliwaita bodi ya ligi, TFF na vilabu husika Simba na Young Africa. Labda hiki wanachokifanya kinaweza kuwa suluhisho kwa kile ambacho kimetokea siku ya tarehe 8 mechi kuahirishwa.
Mimi nategemea waziri kuwaita, baada ya kuwaita, kutokana serikali inafuata kanuni na sheria, basi na wao maamuzi yao yataenda kufuata kanuni na sheria. Kwa sababu mpira hakuna busara.
Maamuzi ya kanuni na sheria ambayo yatakuwa ni yapi nyie mnategemea kama wana Young Africans? Na ile siku wewe ni moja kati ya wananchi ambao mlikuwa mmefika pale Benjamin Mkapa, kipi ambacho mnakitegemea?
Sisi kwanza tulienda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa viongozi wetu watavoingia uwanja wa Benjamin William Mkapa wakituona watakumbuka ile ahadi yetu. Na bahati mzuri baada ya kutoka ndani ya mazungumzo alipita mjumbe Ngai, akapita na rais. Akasema bado sisi msimamo wetu ni ule ule. Na ndio maana sisi tukachukua fulana zetu sasa. Tunavaa fulana zetu. Zinaonyesha kuwa mechi imeisha. Kama inafuatwa, ujue kuna kitu kimoja. Shirikisho ndio wanajisumbua tu. Na wakati mambo yapo simple mepesi kabisa. Sisi tunaohitaji kama tumekosea sisi, zifuatwe kanuni na sheria. Kama kushushwa tushushwe. Kama tupo tayari kabisa bila shaka. Kama kakosea Simba, kanuni na sheria zipo wazi, afuatwe aondoke. Kama amekosea wao, jambo lipo simple tu. Waachie ngazi wote waondoke, wakae watu wengine, dabi ichezwe.
Nasoro, sasa kupitia hilo ikatokea labda dabi ikapangwa kama kawaida inachezwa, Yanga Afrika uongozi ukakubali. Kuna urahisi gani au ugumu gani kwa viongozi wenu kuambia nyie kwamba dabi bwana tunaenda kucheza, ikiwa msheka makubaliano kama mlivyosema mchezi hiyo mechi namba 184?
Labda nikwambie kitu kimoja Babu Ali. Yanga miaka yote hakuna timu yenye msimamo ndani ya Afrika Mashariki na Kati kama Yanga. Si hatuogopi kufungiwa. Si ushanielewa? Si hatuogopi kufungiwa. Kufungiwa Yanga ni swala la kawaida mno. Si ushanielewa? Kama kiongozi atakubali dabi iende kuchezwa kwa busara, kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Kwa hiyo huyo kiongozi mtamwajibisha.
Lazima aondoke, hawezi kubaki. Shehe wangu Babu Ali, si tulimfukuza Gulamali ana hela. Uwanja wa Kaunda kipindi hicho hujabomoka, yule Gulamali aliruka ukuta. Yanga Afrika wapo tayari washasimamia msimamo wao. Yanga Afrika hawapindishi. Mfano mdogo kwenye Vodacom hapa, Vodacom walikuwa wanaongoza. Lilikuwa na doa jekundu, Yanga si waligoma hapa. Walibadilisha kubadilisha. Huo ndo msimamo wa Yanga Afrika. Yaani siku zote Yanga hawabadilishi msimamo wao. Na ndio maana ile nembo ya Yanga unaikuta imeandikwa daima mbele, nyuma mwiko. Ujue mpira wetu timu ndogo wanaadhibiwa kwa kanuni na sheria. Si ushaelewa? Ila zikifika timu kubwa haziadhibiwi hivyo. Sasa kutokana na hilo lazima apatikane mkombozi. Kama Yanga Afrika imewahi kuikomboa Tanzania kutoka kwa wazungu kuwa huru kutumia njia ya Yanga Afrika, Yanga Afrika inaenda kuukomboa mpira huu.
Kwa hiyo Nasoro, hata ikitokea Engineer Hersi akakubali, basi nyie mtamwajibisha mbali na mafanikio ambayo amewapa. Mmecheza fainali nyie katika uongozi wake. Tunakumbuka Confederation Cup ambayo mpaka sasa wananchi mnaringa nayo, mnasema kama mtani wenu ataenda kucheza basi sio mafanikio, mafanikio achukue kabisa. Engineer Hersi ni moja kati ya mafanikio ambayo ameyapata au ameweza kuwapa kwenye na klabu yenu, naye mtamwajibisha.
Labda nikusimulie, si hatuna rafiki wa kudumu shehe wangu. Na yeye mwenyewe analijua hilo. Sio alijui. Akikubali tu kwa busara hayumo Yanga. Tusikie kufichana. Si sawa tunampenda, lakini kama ataenda kukubali kwa busara hawezi kubaki Yanga Afrika. Na pili, kuna kitu kimoja. Hersi ndo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Leo kama anaenda kumaliza utata ndani ya nchi yake kwa busara, ataweza kwenda kumaliza Senegali? Ataweza kwenda kumaliza mzozo Senegali ukitokea? Hatoweza kama kashindwa nyumbani kwake, kwa sababu anaposimama Hersi Afrika mzima inaangalia kuna nini.
Kwa Nasoro, kukubali nyie kwenu kucheza dabi na Engineer Hersi kuja kwa convince tutacheza dabi, nini kitokee? Maana umesema hapo wasikubali kwa busara. Nini ambacho mnakitaka kitokee ili mcheze hiyo dabi?
Sisi watu wa Yanga Afrika na Hersi anajua sisi tunahitaji nani tu moja, tufate kanuni na sheria. Haina shida. Kwani kuna shida gani mpaka leo wanakaa wanaogopa kufuata kanuni? Kanuni wamezitengeneza wenyewe. Si ushaelewa? Kama kanuni wamezitengeneza wenyewe, kwa nini wasizitumie? Wanang'ang'ania busara. Kwa nini busara isiangaliwe kabla mechi haijavunjika? Busara ije kuangaliwa mwishoni. Kwa hiyo shirikisho kama linaona limefeli wao waondoke. Hakuna jinsi.
Kwenye shirikisho, bodi ya ligi, watu wakijiuzuru ambao wanatakiwa kuwajibishwa, nyie mko tayari kukipiga kwenye pichi dakika 90.
Sahihi kabisa. Kama watajiona wao wamekosea, si ndio wamekosea wao? Maana hajakosea Simba. Wakishaondoka sasa watakuja wengine wasiokosea. Itapangwa dabi tutacheza.
Maana watani wenu wameanza kuzungumza kama si hivi sasa mnawaogopa, maana mlikuwa mnataka mcheze mkawafuata hadi Bunju, sasa hivi kucheza tena hamtaki, mpaka mna t-shirt mnasema hamchezi, na maana sasa hivi nyie ndio mnahofia ile hamu yenu ya kucheza dabi imeishia wapi?
Yeye shirikisho shoga yake. Si ushaelewa? Na mtu yoyote aliyokosea haraka sana kukubali. Si ushaelewa? Sisi iwe tunamuogopa, iwe hatumuogopi, tilipu hii lazima itafuatwa kanuni. Sisi ndio tunajitolea kuvaa bomu. Si ushaelewa? Sisi tushajitolea kuvaa bomu, hatuogopi chochote. Na hakuna yoyote atatutisha. Kwa hili hatuwezi kumsikiliza yoyote kama haijafuatwa kanuni na sheria.
Sasa hivi wanawaita hatuchezi FC.
Si hatuogopi hilo, si hatutishiki. Tumeitwa majina mangapi? Sisi tumeitwa majina mangapi? Takuwa jina hilo tuogope?
Yaani hivi sasa nyie ndio mnawakimbia.
Sisi hatuwezi kukimbia, sisi tumempiga mara 4. Tunamkimbiaje? Mwaka huu tumepiga Simba goli 1, tumewapiga vijana wao 17, tumewapiga vijana wao umri wa 20, tumewapiga wanawake wao. Sasa sisi tunaogopa wapi? Tumepiga Simba yote. Si ushaelewa? Kwa sisi tunaogopa sehemu gani? Sisi tunataka tufate haki ya mpira na haki itapatikana. Kwa sababu Yanga ndio timu peke yake nchi ya inagombea haki.
Nasoro, kwenye kile kikao kilivyoisha viongozi walikuwa hawataki kuzungumza chochote. Lakini pia tumesikia kauli ya Murtaza Mangungu ambaye wa Simba Sports Club, yeye amesema wameenda kudiscuss maendeleo ya soka na alishangaa kumbe kuna viongozi wa Yanga Africa leo wamefika. Yeye anasema ni maendeleo ya soka kiujumla, sio swala la dabi. Swala la dabi kwa sababu inafahamika tayari itapangwa tarehe nyingine itachezwa.
Ujue kila kiongozi ana akili yake na anaangalia watu gani anawaongoza. Si ushaelewa? Kama ulimuona kiongozi wa Yanga, yeye kazungumza, kasema sisi tuliitwa na mawaziri kujadili dabi, kwa nini imevunjika. Na sisi tumemtoa msimamo wetu. Kama yeye kaitwa kujadili dabi, kama yeye kaitwa kujadili ligi, basi kama akaitwa kuendelea maendeleo ya mpira, basi yeye bodi ya ligi. Kama waziri kamuita Mangungu waende kujadili maendeleo ya mpira. Sawa, maana maendeleo ya ligi, yeye bodi ya ligi. Ndio maana
Maendeleo ya mpira kiujumla inamaanisha wao ni mmoja kati ya wadau kwa sababu ni klabu kubwa Simba pia.
kuna shida ya uongozi ndugu yangu. Yaani kuna wengine viongozi wengine hata hawajui wanaongea nini. Kwa sababu maendeleo ya mpira yataenda waziri kutaka maendeleo ya mpira yataenda shirikisho kuuliza. Si ushaelewa? Waziri anawaita shirikisho kuwauliza vipi maendeleo ya mpira. Hawezi kuita vilabu.
Sio leo maendeleo ya mpira anaulizwa msimamizi wa mpira ambaye ni shirikisho. Kwa hiyo ndio maana kwamba kuna shida ya uongozi. Kuna uongozi kawekwa na kiongozi watu wamemchagua, ndio utakuja kutuona tofauti zao hapa. Huyo kiongozi huyo unomzungumza anashindwa hata gari yake kutengeneza starter.
Ili mmelikomalia sana wananchi. Ni vitu mbona ni vitu vya kawaida sana.
Sio kawaida. Haiwezi. Wewe uliwahi kusikia mwenyekiti wa Man City au wa Manchester United au National Ahli gari yake inashindwa kuwaka? Inashindwa kuwaka? Hii ni shida ha. Sio nadhani tunalikomalia, hii ni shida. Hali inaonekana nani kiongozi wao dhaifu. Haendani na timu yao. Maana wao wanajiita wao ndio timu kubwa. Sasa timu kubwa inakuwa maana timu kubwa kila sehemu mnakuwa weledi. Umeelewa? Sasa hatuwezi kumchangia. Kama alitegemea kama tutamchangia kanoa. Sisi tunafikiria mechi ya Tabora. Huku tushamaliza huku.
Tumalizie hapa Nasoro kwenye hilo sakata. Endapo litatokea limeisha, kila pande zimekubaliana, labda kutokea kwa hili sakata kunaweza kuifanya bodi ya ligi sasa kuweza kuwa imara na kutambua makosa kama haya yasijirudie tena, yani kuwa imara na pia ambayo itakuwa inafanya maamuzi ambayo sahihi.
Bodi ya ligi haiwezi kuwa imara kwa sababu bodi ya ligi ipo batili. Si ushaelewa? Haiwezi kuwa bodi ya ligi imara na gari bodi ya ligi ipo batili. Labda Babu Ali nikuulize kitu kimoja. Waziri akishaachishwa ubunge anaweza kuwa waziri? Waziri akishaachishwa ubunge anaweza kuwa waziri? Hawezi. Ndio sawa sawa na bodi ya ligi. Mwenyekiti wa bodi ya ligi hana klabu yoyote, anaiongozaje bodi ya ligi? Na wakati bodi ya ligi sawa inaongozwa na watu kutoka kwenye vilabu. Sawa. Viongozi kwenye vilabu ndio wanaunda bodi ya ligi. Leo mwenyekiti wa bodi ya ligi katoka kwenye klabu gani? Alikuwaga Costa tayari washamwaga. Na ndio maana nakwambiaje hata waziri kama akimwagwa ubunge hawezi kuwa waziri. Na ndio maana nakwambiaje bodi ya ligi haiwezi ikawa madhubuti kwa sababu bodi ya ligi yenyewe ipo batili.
Sawa, huyo kiongozi mnamzungumzia nyewe, endapo pia ikatokea hayupo, kwa hiyo ndio hapo itakuwa imara bodi ya ligi.
Kama wataondoka, hawa wamevurunda. Tusifichane, hawa wakati wa kukaa umeshaisha. Ila wanalazimishwa kukaa kwa sababu wametoka Tanga. Si ushauri, lakini wakati wa kukaa kwenye kutuongoza mpira wetu washashindwa. Huwezi kwenda kuvunja dabi sawa ndani ya masaa 5 au 4 pasikuwa na sababu yoyote. Si ushauri, hauwezi ukawa na bodi ya ligi ndani ya siku moja na maamuzi mawili. Saa 4 unaongea mechi ipo, saa 8 unaongea mechi hakuna. Unaonekana kabisa wewe kiongozi, wenyewe viongozi wa bodi ya ligi dhaifu. Kwa hiyo na uongozi mtu dhaifu au watu dhaifu hawawezi kuongoza chombo chochote kile ndani ya maisha. Kwa hiyo wanakaa, wanalazimishwa kukaa. Ila inaonyesha kabisa wamechoka. Na akili zao za kuongoza ligi imefika mwisho.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.